Hello good people, karibuni sana. Finally, the big day is here. Yani jamani, nawaambia ile siku, yani yenye nimegoja for so so long. Ndio hii. Guys, acheni niwaambie, nimekuwa nikijitayarisha for the last 6 months. Kila siku yani tu na feel tu niende nyumbani, but finally the day is here. Guys, I think most of the time mlikuwa mnaona nikipost, najipanga na nakuja manguo, naenda shopping, na pack, yeah, but acheni niwaambie, ni ile tu unakuanga, yani unataka tu uende nyumbani, hakuna kitu unataka. Imagine 6 months mtu akijitayarisha kurudi nyumbani. It's such a long, long period of time. Yani akili kila siku tu unaamka una feel tu unataka uende. So ndio huyu mimi hapa niliamka vizuri, nikajitayarisha. Hii nilikuwa nimetafuta kaguo ka kutravel nako, na nilikuwa pia nataka ni travel na boots 'cause we jamani kulikuwa na baridi, yani baridi ni mingi. So ni kujitayarisha, niliamka mapema, niliamka saa 10 cause nilikuwa nafaa ni travel saa 3. So niliamka mapema, nikaanza kujitayarisha. And hii pia ni bag yenye nilikuwa nataka ni travel nayo na jacket. Kulikuwa baridi, yani baridi ilikuwa kibao. So hapa nilikuwa kwa room yangu, singeongea by the way cause watu walikuwa wamelala, so singetaka niamshe watu. Cause wao walikuwa tu wanalala, si ati walikuwa wananipeleka, nilikuwa napelekwa na mtu wa ofisi. So singetaka niwapigie makelele hata kidogo. Ya, alafu pia sikuwa nataka watoto wasikie, wasianze kulia. Cause that night watoto walilia sana, wakisema yani hata kulala, yani ilibidi ni waforce kabisa walale, nikawaambia wasijali watanipata asubuhi. Cause mama yao aliwaambia akawaambia kuwa na travel usiku, so hata hawakuwa wanataka kulala, so hata kulala ilikuwa ni kuwa force kabisa. Na kale kadogo kalikuwa kanalia, mamake akakaforce akakaambia kaende kalale. Yeah, so singetaka watoto wasikie. So hapa nilikuwa natelemka tu pole pole kwa stairs, kwa akili yangu ikiniambia goodbye, goodbye, bye Iraq. Yeah. Guys, acheni niwaambie, by the way, flight yangu ilikuwa imechange, ilichange yani kutoka, nilikuwa ni travel saa 10, so nilikuwa nafaa nikuwe airport by oh guys, it's the day, it's the day, it's the day, the day, the day, day. Ndio vitu zangu hapa. Te kama umebarikiwa na Mungu we, piga kelele, kelele moja, kelele mbili. Guys, I'm so happy. I thank God. We, I thank God, I thank God. Hey, jamani. Nashukuru. Naona. Ndio huyo mimi sasa naenda safari nyumbani. Guys, mnaona venye nimevaa. I have to zip this. Nitaifunga baadaye. Niko tu na time hapa. Sijaeka makeup. Nyumbani, nyumbani, here I come. Haya kimungu nashukuru. Woi, woi. Nashukuru haki woye. Sijui niseme nini. Mungu wangu, Mungu wangu. Guys, watu wamelala huku. Mimi ndio nimeamka kujitayarisha. I had to take some videos. Hii niwaonyeshe ndio hiyo safari imeiva, imeiva na sasa ni kuenda. Navaa hizi boots. Huku nje kuna baridi. So yeah. Yep. Cheni nivae alafu nitachukua video and see how I look like. Jamani. By then nilinunua ka nini, Inaitwa, ana jina ikipotea, selfie stick. Ya ndio mnaona nachukua hivyo vizuri hivyo, kakwenda nikirecord tu pole pole. Hope nitarecord, nitajaribu kurecord cause hey, mi nikienda siwezangi kufanya mambo mawili at one time. Yeah, but I have to. Kinajipenda venye nakaa. I'm looking good, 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 good. Hey, jamani. Chacha ni kwanza nimalizie kujipanga. Congratulations. Yeah. Take on. God. Is it? One track. Oh my goodness. Time, guys. That feeling. I take congratulations. I've seen the glory of God. So happy, guys. Wallahi, wallahi, wallahi. So ndio nilikuwa nawaambia, nilikuwa ni travel saa 10, but flight yangu ikakuwa cancelled, nikaambiwa tena ni saa 3. So mimi unajua nilikuwa nafaa nitoke kwa nyumba saa 7. So ikabidi nilale for some hours, although hata sikuweza kulala aki, we sikuweza kulala. Nilikuwa nalala 2 minutes naamka, naangalia time, na tena nalala tena naamka. Yeah, so sikulala. So hapa nilikuwa hapo nje, nilikuwa nagoja mtu wa ofisi akuje anipeleke airport. Nakwambia kulikuwa na baridi. Imagine nilikuwa hapo nje kwa alikuwa anasema ati anafika, but acha nikwambie hapo nje nilikaa. Ndio hapo naona naongea. Nilikuwa hata nimekasirika, naenda kuambia boss, umeniambia nitoe bagi nje. Huyo ako wapi? But hata boss wangu alikuwa tu hapo amegoja. Hata alikuwa ananifungulia gari, ananiambia ingia kwa gari ukae hapo. Yeah, but pia mimi unajua sasa nilikuwa zile za mi nataka tu kuenda. So hata kwa gari singeweza kuingia ati nikae kae nigoje. Yeah, so nilikaa hapa nikagoja for some time and huyo mtu wa nini wa ofisi alikuwa anasema ati anakuja.
But unajua wao walikuwa wanajua, but ilifika mpaka sasa nikaona kabisa kabisa nimechelewa. Narudi tu nakuja hapa, narudi kwa nyumba, naambia boss, hebu mpigie tena. Yeah, mi naona tu nachelewa nachelewa. Yeah guys, we nakwambia guys, hakuna kitu yani inakuanga very very tiring kama ile time sasa uko na safari, unajipanga kurudi nyumbani. Although you are so so happy, we una feel tu yani unataka tu kuenda, mwili imechoka, akili imechoka. Pia sasa watu wenye uko na wao hujui vyenye wanafikiria ama vyenye wanawaza pale. Hujui. So nilikuwa zile za sasa sijui hawa wanafikiria nini and like kuna hii time sasa tulikuwa tuna discuss vyenye nitarudi nyumbani and nani, bosi wangu akasema ati, nikamuuliza nani atanipeleka kwa airport, cause unajua lazima ningekaa nikijua. Saa yeye akasema nitaenda na taxi, na mimi sasa nikamuuliza mbona taxi, mbona taxi, cause nilikuwa zile za ai, nimekuwa huku for that long, mbona niende na taxi? So na yeye bibi yake akarudisha akasema hapana, nirudishwe kwa ofisi. Yeah, but okay, nikawaambia tu vyenye mtataka, venye tu mtataka. So na mimi si unajua tu nakuanga tu mjanja tu, nikapigia ofisi kwanza, nikawauliza, nikawaambia mtanipeleka airport? Wakaniambia eh, wakaniambia we ambia madamu wako cause atatulipa kukupeleka airport. Yeah. So hapa guys, nilikuwa finally driver alikuwa amekuja na kulikuwa na nini, hata hapa sijui nilikuwa nasema nini, but nilikuwa nimegoja sana, kulikuwa na baridi. I was so so happy. So acheni niwaambie, si driver alikuja, akakuja kama ako late. Mimi namuona tu anaenda kununua vitu za kukula, amekuja kwa gari, anakula na tuko late. Ai, nashindwa sasa huyu jamaa anafikiria nini? Anafikiria nini? Although na yeye mwenyewe I think ni alikuwa amejua kuna shida, kulikuwa na shida. Yeye mwenyewe alikuwa anajua kulikuwa na shida. But mi sasa sikuwa najua like kulikuwa on that day kulikuwa na shida ya watu kutravel. So guys, ndio hao sisi hapa huku sasa ni Baghdad. Hii ni way sasa ya kwenda airport. Yeah. And acheni niwaambie this nini, hii barabara ya kwenda airport akinawaambia ni supu, ni supu. It's very very beautiful. Yani iko hizo nini landscaping, yani ziko poa, wametengeneza tu vizuri. It's very very beautiful. Acheni niwaambie. Yeah guys, so tukaenda sasa, unajua sasa ukienda nini, tukienda sasa on that way, unaenda unatoa bag zako, zinapimwa na acheni niwaambie hakuna mahali kuna mapolisi wengi kama Iraq. We kwanza the first time yani unafika Iraq ukiwa pale unaingia, mpaka unaogopanga cause nakwambia mapolisi ni wengi. Yani kila mahali unapata ni mapolisi. Yeah, cause unajua like sasa ukitoka airport hapo kuna embassies mingi sana zenye utapatana nazo, so ndio maana unapatanga kuna mapolisi wengi, kuna nini kama ile green zone, green zone kuna kaanga wadosi, yani ni kama Ruda ya iko tu hapo next to the highway to the airport, yeah. So kuna unapatanga nini kuko na mapolisi wengi sana pale, hata unaweza ogopa uone kama umeingia nchi mbaya ama uone like unajua mahali kuna security sana, yani kuna kuanga na kale ka tension, yani hata wewe ukienda pale unafeel ai, mbona hapa kuna security hivi, yeah. Yeah, but ni kuzuri, I can't complain about Iraq. Nasemanga mtu mwenye anaweza complain about Iraq ni mtu tu mwenye ajui like kuna challenges kwa hii dunia. Kuna challenges kila mahali, each and every. Yani hata kwenu ukiwa home, ukiwa na familia yako, there is those challenges, unaona. So challenges zimekuwa there, but I'm so so happy nimeweza kuzi nini.
Yani nimeweza kuzi overcome. I thank God. Yeah, haikuwa rahisi. Ebu angalieni hiyo space, ebu angalieni huko. Hii sasa ni pale uko karibu na airport. Nakwambia this place is so, so, so beautiful. Yeah, na kulikuwa na fog. Aya, mnaona venye kuko? Kulikuwa na fog. Ndio nawaambia kulikuwa na shida ya kutravel juu ya fog. So guys, hata venye sasa nilienda nikafika airport, acheni niwaambie jamani, jamani, guy. Si tulienda, tukapata watu wengi wamejaa hapo, mabags zimejaa hapo, watu wamekaa chini. Sasa mimi nikashindwa kwani huko kunaenda aje, but nikafikiria maybe ni venye watu wanafikanga, maybe wako tu pale wamegoja. But unajua most of the time unapatanga watu wanaenda yani wanaingia wana check in. But in this time round, yani watu walikuwa wamejaa hapo na mabags zao. So nikaenda nikakaa pale, 'cause unajua hawa watu hata kizungu namba kubwa hawaelewi. So na mimi pia Kiarabu sikushika. Imagine even for all that time nimekaa pale, kuongea tu Kiarabu ni moja moja. Sikuwa interested na pia watu wenye sasa wenye nilikuwa nafanyia kazi hawakuwa wanataka as in mtu mwenye sana ana nini, anaongea Kiarabu, walikuwa wanataka mtu at least atafunza watoto wao Kizungu. So mi Kiarabu sikujua. So tukiwa hapo airport, mi nimekaa tu pale nashindwa kunaenda aje. Nikasema si niamke niende niulizie kwani kuna nini, kwa hata huyu mwenye alikuwa amenipeleka nilikuwa tu nimemuona anakaa hapo, pia yeye ni kama alikuwa anashangaa kuna nini. So nikasema acha mimi niende niulizie what is going on. So nikaenda nikauliza. Mzee mwenye nilienda nikauliza akaniambia kuna shida ya kuna weather problem. So hatuta travel that time yenye tulikuwa tumewekewa, tugoje mpaka sasa tuambiwe ile time tutafanya nini, tuta travel. So nikarudi nikakaa chini. So venye nilikuwa nimekaa chini hapo, kulikuwa na watu walikuwa wanaenda wanasafiri Amerika. So wakaniambia usijali, tuta travel tu, ni shida tu kidogo. Tumeambiwa hii fog iko just for a few hours, alafu itaisha, ndio tu travel yani. So tukakaa hapo, watu wakakuwa wengi. Ai jamani, ai, tukakaa. So venye hizo kuna hizi zinaletanga ni advertisement, si advertisement but zina update watu screens. So nikaona time yetu imechenjiwa. Imagine kutoka saa 3 ikachenjiwa mpaka saa 7. Imagine all those hours ukiwa airport. All those hours. Na unajua nilikuwa nimeamka saa 10. But I thank God cause pia mimi nilijipanga, nilikuwa na mandazi, nilikuwa nazo pale. So venye tulikuwa tulikaa hapo by saa 4 tuka check in. Sa tukaenda kugoja huko, nikapatana na msichana Mkenya. Yeah guys, and acheni niwaambie, tafadhalini watu wenye mna home, Watu wenye mna home, mnajaribu tu kujipanga watu wangu. Mm? Unaangalia kwa nini, kwa tiketi yako, umeambiwa ubebe kilo ngapi. Make sure hizo kilo at least hata ukipitisha, unapitisha maybe kwa bag moja, because ukipitisha kwa bag mbili, shida inakuwa ni ati utalipia hizo bag zote mbili. Unaona? So una make sure hata kama umepitisha, tuseme as in maybe nini, we mwenyewe ulikuwa umelipiwa maybe baggage zako kuna 23 23 kgs. Make sure hizo ni 23 23. Alafu kama uko na extra mizigo, ongezea bag moja. So hiyo yenye utaongezea moja, utailipia $100. Hiyo bag yenye utakuwa yani nayo juu. Yeah. But sasa maybe ikipita those 23 kgs, itabidi yani ulipie tena extra money. Unaona? Mi nilikuwa, tuliona kulikuwa na msichana mwenye alikuwa hapo. Sasa mwenye niliona Mkenya. Na huyo msichana, imagine, alikuwa na bag moja ilikuwa na 60 something kgs Na ingine, mi bag zangu imagine hazikuwa na problem. Mi cause nilipima, nilizipima tu vizuri. So sikuwa na any problem. But huo msichana bag yake mmoja ilikuwa na 60 something kgs. Alikuwa na tubag twingine tudogo. Sasa hizi bag zenye watu wanaingianga nazo kwa ndege tule tudogo, alikuwa nazo hizo mbili. So kuna kijana mwenye alikuja hapo akamwambia, "Acha nikusaidie utoatoe vitu kwa hii bag, at least uweke kwa hii bag ingine, ziende ziwrapiwe pamoja, alafu sasa ndio at least kilo zako zipungue pungue," unaona. But akakuwa so confused. Mi nikamwambia, "Fanya hivi, unajua sasa hizi vitu ziko tu kwa bag moja, enda pale utalipia zote tu pamoja, haina shida. Achana na huyu venye anakuambia, cause anafanya nini, anaendelea tu ku confuse." Cause huyo jamaa alikuwa anamuitisha pesa za kuwrap, za kwenda kuwrapisha, na pia alikuwa anamuitisha sasa pesa zake yeye mwenyewe extra, unaona. Na huyo dem bado angelipia, cause unaona hiyo bag 6 kgs, that means kwa hiyo bag kulikuwa kuna remain na more kgs, unaona. So huyu jamaa alikuwa anataka akulie pesa za nini, za kuwrap. So nikaambia huyu msichana, "Acha kutoatoa kitu, we enda tu upimiwe, ufanye nini, ulipie, haina shida." But msichana mwenyewe hakunisikia. Imagine alitupa vitu na akaenda akalipia, cause bag haikupunguka kabisa, na akaenda akalipia. So aliumia huyu msichana, yani alifeel pain. Mi mwenyewe nikajam cause najaribu tu kumforce arudishe hizo vitu. Mi hata mwenyewe nikazirudisha, nikazichukua, nikazirudisha kwa bag. Kutoka hapo chini na hasira zangu. Ile time nimekasirika guys, nikazichukua nikazirudisha. Na huyo jamaa na yeye akamwambia, "Hapana, toa." Nikamwambia, "Huyu mtu anataka tu kukula pesa. Enda pale ya." So mimi nikazichukua mpaka nikamchukua nikampeleka nikamwambia, "Enda uulizie hapa, enda uulize hawa watu, uwaulize about mizigo. Acha kusikiza huyu mtu mwenye wa huko nje." Hmm? So guys, acha niwaambie, ukienda airport, usikubali mtu akuconfuse, yeah? Be wise and be courageous to do what you are doing. Hata kama uko na mizigo yenye imepita, enda kwa counter. Hmm? Enda kwa counter direct. Acha kama hao watakulipisha wakule, wakule, but usikuliwe na mtu huko nje, alafu ukuje ukuliwe pesa kwa counter. Heri tu ukuliwe tu once. So nani huyo dem venye huyo jamaa sasa alikuwa anamwambia, na yeye huyo jamaa alikuwa anamwambia na mconfuse, unaona. Sasa hii time ndio nilifika airport ya Baghdad. So huyo alikuwa anasema ati mimi na jamaa anaambia huyu dem na mconfuse. Na huyu dem mimi namuongelesha Kiswahili, namwambia, "Hapana. Mimi nakwambia tu najua ukienda pale lazima utalipia cause hii mizigo hata haijapunguka, umetoa toa kidogo. Hmm? Acha tu zipaki tu kwa bag moja, alafu uende tu venye ulikuja." But huyo dem hakunielewa. Aliendelea tu kutupa nguo mpya. Yani ziliniuma mpaka nikakurwa na kichwa kama ni mimi. Hmm? Ziliniuma mpaka nikachukua bag moja nikamsaidia akiwoye. Bag dogo za handbag, cause mimi mizigo yangu ilikuwa ishapimwa. Mi hata nilikuwa narudi hapo, mizigo yangu imepimwa, iko kwa queue ya kwenda ya hiyo nini ya immigration. Ya kwenda kucheck in. Bag yangu iko hapo kwa queue, nimeambia msichana mwingine aniangalilie, najaribu tu kumsaidia but yeye ya hakuwa anasikia. Yeah, but baadaye aliniambia, "I wish I knew, ningekusikiza." Yeah, so hapa tulikuwa kwa waiting, yani nisha check in kila kitu, kila kitu, yani tulikuwa tunangoja kuingia kwa ndege. Nakwambia that feeling, yani ati natoka Iraq, but nilikuwa naogopa cause unajua venye sasa walikuwa wamesema weather haikuwa poa, yani but sasa hiyo nini ilikuwa imeisha, hata mkiangalia nje venye kuko clear ilikuwa imeisha. Yeah, but pia nilikuwa naogopa venye yani hiyo flight, unajua venye sasa flight ya kwanza iko cancelled, ya pili iko cancelled, yani mpaka unashindwa yani kwani kunaenda aje. Yeah, but I thank God, I thank God cause we jamani, jamani, yani haikuwa rahisi hata kidogo. Yani alafu kugoja all that time, yani hata hujui kama tena mtaambiwa mgoje tena, hujui venye yani venye itakuwa. Yeah, so guys, that's how it went down, na nikaendelea tu kugoja. Yeah, nikichukua picha hapo, ma selfie. Yeah, ndio huyu dem mwenye sasa, ndio huyo hapo mwenye alitupa vitu, rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu hata saa hizi huwa tunaongea na yeye. Yeah, so It was such a good experience. Siwezi sema ilikuwa mbaya because finally, yeah, I did it. Yeah, so guys, stay tuned nawaletea video zingine more tukiwa Cairo, Egypt, because tulikuwa tuna connect kutoka Baghdad to Cairo, na Cairo tulikaa for 6 good hours tukigoja tena flight yetu ya usiku. So mambo mingi yani huko Cairo, so tulifurahia, acheni niwaambie tulikaa. So just wait for the video and see how it went down jamani. Huko ni Baghdad, Iraq airport. So guys, thank you for watching and see you in the next video. Bye bye.
এরকম যাচ্ছে।
Bye bye, Iraq.
ये मेरी
Take for me small video. Please take for me small video.
The window is not open.
It's off? No, small video. Take for me. It's recording, just take small. It's recording.
Scared.
Hebu tukifika pale tukishuka tusimame tupige picha. Sichukue hii side, kuchukue mandege yote.
Ah, hakuna nini yenye naweza chukua vizuri.
It is very beautiful this side.
But haiwezi chukua. Niko mbali, simama.
Hata Tutashukia huko mahali tunaona ndege tupige picha, haina shida.
Niko mbali sana. Sasa niwachukulie tu hapo. Waenda wakajibambe nazo.
Wachukua hizo side.
Sasa kujibamba hizi zitanipatia pesa.
Hizo unaweka TikTok.
Hata naziweka YouTube.
Ah, takufuata huko. Useme waliosema siendi mbali hapa ni wapi?
Hapa ni wapi jamani?
Haki venye aliimba hiyo wimbo aliweza.
Hey, hapa ni wapi tafadhalini? Hata kama tumefanya ya nyumba, kusema kweli tumeenda mbali.
Nani atajua? Nani atajua ikiwa kwa hii video?
Si ndio?
Na mtu haezi jua yani
Hata hiyo ni mbaya nini?
Saa hii uko hapa ukisema ulikuwa unafanya kwa hotel, nani atajua?
Mtu ajaribu kusema nilikuwa nafanya kazi ya nyumba.
Eh, Mi kwanza ni mimi ni hair hostess.
Atajua hajui. Wewe jamani.
Eh, we, nacheza na hizo madola wewe.
Not a joke.
Alafu ukifika nyumbani watu wanakusubiri wagawie, kama walikuwa na kusaidia kufanya. Hao wako pale na watoto wao, wewe mwenyewe umeabandon mtoto.
Hii nione mtu. Kwanza kuna mama wangu kwetu ushago alikuwa ananiuliza, ulijua utakuja lini?
Mimi hakuna mtu naambia isipokuwa my family.
Ni hata nikienda siendangi mi kwa mtu.
Nani
Tupatane na huko barabarani tusalimiane. Kwa hata ile time nilikuanga na shida nikiwa nyumbani walikuwa wananisengenya.
mi hata mtu akiniuliza ulikuja lini, namuuliza kutoka wapi? Niambia wewe unafichanga unakuanga nje, namwambia pia wewe enda ufiche. Mi siharibu wakati na wao.
Siwezi zoom, nataka kuzoom. Nataka ionyeshane vizuri. Jaribu kuchukua InShot.
Sasa pale kumefungika sasa, rudi this side, this side. Kuja hii side
Hey, na kuna nini huku kuna ndege mingi. Ndio sisi tunafika hata. Tunafika.
Nachukua hizi building.
Nilikuwa naona ni kama hiyo kamera yako sio clear and it's very clear.
Sometimes inaleta sio clear, sijui kwa nini.
Inategemea na place.
Na place
Inategemea na place na light.
na right.
Eh. Hii gari inafunguka side gani?
Si hapo hapo umesimama.
Hapa na huku na hapana.
Egypt, Cairo. Haichukui vizuri?
Haichukui vizuri kamera, pa kamera yangu.
Tuko Cairo, Egypt. Ndio tumefika jamani, mi nimechoka, nimechoka hata kuchukua video. Guy, ni shida. Proceed. Cairo, Egypt. Yeah. Umebarikiwa utu na utukufu.